Ndamtibu na kebo.
Umesema miti ni dawa, miti ni dawa. Wewe.
Hello.
Episode 07. Kwa heshima ya Ronaldo.
Nambari 7.
Nambari 7. Kwa heshima ya Ronaldo manze.
Mbona kwa mmenini Ronaldo?
Ai, bana msupa mrembo skini a 7. Haezi kwa 10.
Tuanze conversation ya Roro na namba 10 sasa.
Acha tutoke. Haitaisha.
Sasa.
Lakini leo manze tuko na mtu wa power. Mtu mgori.
Wewe.
Aya, wacha kwanza wagote.
Ni aje wakurugenzi.
Wewe, kali sana.
Manze leo niko hapa, tuko on. Tumekuja kupiga story raw and unfiltered.
Raw and unfiltered.
Wewe.
Venye inakuja.
Venye inakuja ndio venye
Sasa.
Bana, ati nasikia ati kwanza tunaanza na ati uligongewa.
Wewe tena. Kwanza tuna introduction manze.
Ndo tumeanza.
Sasa
Stima inaweza potea, kitu yote inaweza fanyika. Tunataka kukushika, walikugongea aje?
Waligongea jamaa.
Tulie kwanza. Tulie. Story ni yangu. Anza na introduction kwanza.
Aya. For example, in the beginning, how did they hit it for you? Walikugongea aje?
Lakini unajua kugongewa ni normal.
Ni normal pasi.
Hadi mimi nimegongewa.
Azin, wacha nisikie hii. Wapi umegongewa? Ala, sasa ni kama mtafungua roho.
Sasa yangu ilikuwa lek.
Pale Kabianga.
Lecturer amekuta ule msichana.
Lazima watu wa graduate. Lazima watu wa graduate.
Nashangaa dem ako na ma A aje.
Na si A for elephant.
Si mtu wa A wewe.
Wewe unamjua.
Msichana si wa A.
Huyu si wa A. Ako na ma A bana na A. Sasa kugongewa ni normal.
Kugongewa ni normal.
Ni normal pasi.
Hebu niambie very normal.
It goes like this. Nilikuwa nimemaliza high school. So umetoka tu high school, so uko na ile energy. Lover boy.
Lover boy.
Lover boy.
Otile Brown.
Unajua umetoka high school, so like hujapatana na the real world. Wewe kitu unajua tu ni ilikuwa inaitwaje ile kitabu? There's a book we did, a set book ya Masai. What was the name?
Inaitwa Blossoms.
Blossoms.
Blossoms of the Savannah.
Of the Savannah.
So unaona tu pale sijui anaitwa nani the guy Parmuat. Watu ni vibes tu wanaongea wanakubaliana. Kumbe hujajua ukuja kwa real world money is in the equation.
Ganji ndio inabonga.
Unajua huko hapo tu manze tutabanza tu nini. So it goes like this. It goes like this. Mimi nimemaliza high school, so tuko pale mtaani. I meet with this girl. I know said they didn't because another watch episode. So the girl alikuwa anafanya kazi kwa nini dipo.
Dipo.
Soda. Dipo masoda. So mimi hapo ndo ameniita na chekinya na mdogo.
Ai, wewe kuja huku.
Naenda huko, mimi natoka tu high school, unajua uko na ile uko na energy, unacheki tu unaenda huko msana na kubaia masoda.
Ai,
Man, hadi akubaia nakwambia wewe chukua. Wewe chukua. So sasa mimi nikajua bas true love.
True love.
Mimi nakuja tu nampeleka, tunafunga kazi, tunaenda nyumbani.
Unatulia mpaka mfunge kazi.
Natulia mpaka mimi sina kazi.
Business ya familia.
Mimi sina kazi. Mimi sina kazi.
Usomi, wewe si mwanafunzi sayo.
I have time for you.
Time na iko.
Niko na time. Unataka tukae saa ngapi kazi inafungwa?
Eh.
I'll be there for you.
I'm here for I've got your time.
Wewe. Wewe.
Kwanza naona umevaa saa.
I'll be there for you. Hebu relax, relax. Ati wanafunga saa 4. Aya, tunaweza lala hapa. Not anything for you baby girl.
Ala, ala, ala.
So it happens after so like around 2 months hivi. So she tells me, nimekuja from fulani hivi, ananiambia, by then nimeboeka. Kuna akina Jonte wameorganize road trip.
Karibia nini?
Wameorganize road trip on the weekend. Wanaenda Naivasha.
Naivasha.
Wanaenda wapi? Naivasha.
Naivasha.
Sasa akaniambia, nikauliza, haina ngori, mko wangapi? Ananiambia tuko Jonte, Kevo na dem yake, Deno na dem yake.
Aki ya Mungu, sikia line up.
Hebu sikia line up.
Kuna Jonte, kuna Deno, alafu kuna Kevo hapo ndani.
Pasi hajasikia. Na wako na mademu wao.
Oh, wanacheza nao watu.
Nani sasa na dem?
Mwenye gari ndo ana dem.
Ay, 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 ay.
Mwenye Gari naona dem.
Eh.
So what happens ni tunaingia, we oh no, hey, nimezoea tunaingia because I'm always traveling.
Ai.
Okay.
Unaingia wapi?
So tulie. So wanaingia, so they go to the road trip.
Eh. Eh.
Sasa mimi naona ananiomba ruhusa mimi. Mimi
Eh.
Hey.
hakuna mtu ambaye niomba ruhusa.
Ah ah.
Aya, you can go.
You are the one.
Wewe unaniomba ruhusa.
Oh. Eh.
Mimi enda relax.
Enda. Rila, enda ujibambe.
Just go have fun. Go have fun. I'll be waiting for you here. Si Naivasha ni hapa. Aya, si Naivasha ni 2 hours.
Eh, kwani iko nini?
Enda nini? Go have fun.
Enda jibambe.
Go replenish. Urudi back ukiwa energized.
I'll be here waiting for you.
I'll be here waiting for you. Njerae. If it's your love, I'm ready to wait. Mimi nikasema I'll wait for you. Mimi hakuna haja. Mimi hadi sitaki story. Yeah.
Eh.
Just go.
Wenda jibambe.
So they go, ananiambia shukran. Oh, okay, they call me, oh, tumefika, I miss you, I wish you were here. Oh, okay, bas.
Eh. Ana wish nini?
Hiyo kweli, you see?
Eh.
Akifika na kucall.
Amefika amenicall.
True love.
Hadi wewe unaona
True love.
True love.
Mimi nikajua bas.
huyu.
Amechukua credo.
Wife material, wife material.
Hadi unaweza lala tu vizuri sasa.
Ng'ombe nipeleke wapi? Sasa, but the thing is, Naivasha was 2 hours away from the place yenye tulikuwa.
Kumbe wewe ndo ng'ombe eh?
So mimi nikajua 2 hours washakimbia, wapiga shughuli yao. Jioni wamerudi.
Eh. Eh.
Eh,
So mimi nika haina ngori.
Eh.
Napiga jioni.
ilikuwa tu shughuli ya hakuna kulala.
Hakuna kulala, haiko kulala.
Ah, eh.
Napiga jioni. It's around 7 in the evening. Naona sijapigiwa, sijatextiwa. So I'm like, oh, okay, let me call.
Eh. Eh. Eh.
Nasema
Ashiki.
ama gari inaenda mbio.
Eh, eh.
Asikii mtu ana call.
Wezi
Asikii.
Eh.
eh.
Nikasema akipata
Hii ni jioni ya saa ngapi?
Eh.
it's already 7:30 hapo hivyo.
Eh, kunanyesha.
Inyeshe. Nakaona pia unaenda. I'm seeing you.
Eh, wewe.
So what happens?
Eh.
Inafika around hapo 8.
Aha.
I'm like, okay, let me call again.
Una
Mteja wa nambari hapatikani kwa sasa.
ai.
Ay, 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 ay,
Na imekuwa ikiingia.
Hey!
wamenigongea.
Mteja ya nambari.
Ay, ah, ah,
Hey.
Mumenigongea.
ah.
Asubuhi I get a call. It's on Saturday.
Eh, eh.
The girl is on SGR actually.
Ngoja walienda Friday.
Yeah, it's on a Friday.
Hey, Friday night.
It's on a Friday night. Unajua mi bado naishi kwa mzazi, kijana mdogo.
Ay.
So mi nimerudi kwa nyumba mama yangu.
Woju Friday. Oh.
Eh.
Nimerudi.
Unajua Friday ni mwisho wa siku ya wiki.
Sasa how will I know? Si mimi napenda mtu wewe.
Eh.
Si mimi napenda mtu.
Ay.
I'll wait for your love. Iko nini?
Eh.
So what happens? Ni
Ile kitu fulani ya ati kama ni yako itarudi tu.
Kama ai, inarudi na damage.
kama ni yako narudi. Kama ni yako sinarudi. Hadi enda Naivasha sinarudi.
Na damage bwana.
So what happens the next day, ananipigia, oh, gari ya John iliharibika, aki, we couldn't make it back on time, so tukaona wacha tu tulale hapa.
Sana piga the next day.
Hey, the next day in the morning. So mimi niko like, sasa mimi ni naive boy, niko like, oh man, I understand man.
Akupiga eh.
So oh, shida ilikuwa gani? Oh, sijui, oh, in suspension.
Eh.
Suspension, unajua sasa unajua ni ya high school bwana.
Eh.
Hey, so mimi niko like, okay, haina ngori. So I'll take it as a man.
Eh.
Okay, be safe. Are you safe? Are you safe?
Be safe, be safe.
Are you safe? Pasi, are you safe? As long as you are safe, as long as you are safe, hadi mimi niko sawa.
Safe gani? Safe, safe, safe. Eh. Wewe unamuuliza kako safe already ashachapwa, ashatandikwa, already damage
Mimi namuuliza kama ako safe.
As in
ishafanyika.
Hey.
protection.
Hey.
Jiprotect.
Protection.
Kuwa safe.
So what happens?
Ulikuwa piuni lakini
Eh.
Ninakuja kujua.
bwana.
Eh.
So tumechill afternoon that place next week, almost a week later.
Mzee, mtu wa sound anasema sauti bado juu.
Eh.
Bana bwana.
Iko.
Adjustie kidogo. Ni kama sauti inapotea.
Hii story inabamba ibambe.
Story iko juu.
Twende sana wewe.
Twende sana.
Twende sana.
Eh.
So this guy, niambia John was the guy with the car, sindo?
Sound iko sawa.
Eh.
So he comes to pick some sodas from that place because they're doing large depot nini. Is a depot ya soda, so you come for large scale. So kama John ni mjamaa wa masherehe, so amekujia masoda. So mimi niko ndani, acha nimsaidie kubeba. So see, like some few days later, nimsaidie kubeba, so unajua gari imepakiwa huko.
Wewe umsaidie kubeba?
So as in kumsaidia cause zilikuwa kadhaa ameshika mbili hivi. So namsaidia kubeba ndio asirudi tena. Ndo enda akiendanga.
Ulikuwa weak.
So tumefika huko amefungua
Wika aje na ako na nguvu ya kubeba soda. Huyu jamaa ako na nguvu.
So amefungua gari.
Eh.
Kabut.
Eh.
Tumepack soda hapo, pack hapo.
Eh.
Ananiambia, Unajua yule dem ameniuzia?
Eh.
Nikamwambia namjua. Akaniambia udem matata.
Eh.
Udem anaweza kuride. So unajua na udem.
Eh.
Udem anaweza kuride kama boda boda. Ai, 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 ai. Hadi sikuongea. Ai, ai, ai. Vitu nimeweka zote hapo.
Eh.
Reaction yako ilikuwaje?
Ile shauri niko, niko like, usiniambie, usiniambie.
Eh. Eh?
Usiniambie kwa sababu mgani ule mmoja. Akaniambia jina yake.
Sasa huyu ni manzi yako sasa anajua kuride.
Eh, Roita simama bana.
Ungefurahi anajua kuride.
Ah, Roita simama, Roita simama. Ai.
Eh, Roy inasimama nini?
Roita simama bana.
Hakuna kusimama hapo.
Hapo tu nguvu kwa miguu, miguu imeisha.
Eh.
Ai.
Nguvu imeisha sasa niko
Eh.
Nilikwambia kwa week.
Sharing is caring.
hey.
Nilikwambia kwa week unacheki.
Ah, hiyo ni 2022.
Hakuna. Ako sawa.
Ati haisukumi damu moyo.
Ah.
Unasukuma pendo. Ai.
Sasa mimi niko la mimi nilitembea tu nikaenda nyumbani.
Eh.
Sikuongea hiyo story. Nikaenda tu nyumbani tu nikakaa tu hivi. Kwanza ni process.
Una heal, as in una take in kwanza.
Una process kwanza hadi sio hadi una take in. You're like,
Eh. Unaamua kuchape vizuri. As in.
Alafu acha nikwambie
Na uko sure hakuwa na dem mwingine kwa hiyo dipo angesema ati ni mwingine. Dem ni mmoja, wengine ni mandume. Na alisema ni huyo.
Ngoja, ulikuwa ushai dishio dem?
Ai, zi. Nimetoka high school, tunasema ukweli. Hey, zi.
Ah, sasa inabamba sana.
Mambo mbaya. Mimi nimetoka high school.
Eh, sasa ndo
Unataka nifanye tabia mbaya?
nakwambia pasi story ya huyu jamani interesting design fulani ya kaa ingekuwa mimi ni yeye, mimi ningefurahi.
Manze. Yeah.
Anajua kuride.
Ah, kuna. Mimi nimetoka high
Anajua. Mimi
Unajua hii ni kitu yako
school.
sijakula.
manze.
Ah, ni yako aje na hujakula?
Manze.
Hii ni kitu
It's 2 months. Mimi nimetoka high school.
Hujakula bado?
You know, si tulifanya we did KCSE hiyo masaa ya corona.
lakini hujaikula si yako eh?
So it's April we finish, I think March kisha ama April.
Eh. Au katikati ya mwaka nimekumbuka.
Then so hapo May hivi.
Eh.
May, so May, mi bado mi kijana mdogo nini sijapona kitovu.
Kwanza acha nikwambie kwanza line ya May. Unakuta demu namchapia it's May. May I be yours.
Ah.
Ah, hii inasumbua.
Nataka wetu nini?
Shida yenu nyinyi ma haters, lakini ni sawa, sawa.
Ah, ah.
So hiyo phase inapita, mi hadi I never talk about that.
Eh.
Ili niliacha tu hapo hivyo. Sasa nikafocus kijana hadi nikatafuta kazi. Hadi mimi nikakuwa busy.
Ngoja kwanza, ukifocus sio dem ako wapi?
Sasa ukuchapa kabisa.
Si yako tuko mtaa same. Tuko mtaa same. Achana utamwenda kumface aje mtu ana ride kama boda boda na aje.
Ungeenda kuride na utoke sasa.
Hakuna. Unajua hiyo masaa the thing you feel ni betrayal.
Eh. Eh. Betrayal aje na ujichapa.
Wewe unalisha ng'ombe mwingine anakamua.
Ujelisha.
No, unalisha.
Unajua ile betrayal in the city set book. Sasa hii ni betrayal in the ocha ba.
Eh, eh.
Betrayal in the ocha.
Wamemtoka ocha bai.
Betrayal in love.
Sasa hiyo story na dedivo, then I come to Bara.
Eh. So like uliachana na hadi ukubonga naye.
Niliachana na hiyo story. Sikubonga. Nitoa wapi nguvu hiyo kitu? Unajua mimi nimetoka high school, sijazoea betrayal.
Ai.
Yeah, like sijazoea the outside world.
Eh.
Mimi kijana mdogo, kijana focused.
Eh.
Nimepata nice grades, nafaa kufanya medicine huko.
Ah,
Eh.
So ni
kwenda wewe uko weak bana. Sasa juu ile frustration tu.
Angechapana, si ndio? Udema anajua kuride kwanza, wamekwambia hadi anajua kuride. Wamekwambia huyu ni hatari. So manzi yako ako on. Kaende sana wewe.
Ako on, ako on, ako on. Ai.
On. Lakini sikuwa nimejua
Msupa ako on.
Eh.
mambo ya town.
Sasa ukaamua tu walk away tu.
Eh.
Mimi nilioka away tu nikaona, I never confronted.
Rosafi. Ukaamua focus na eh.
Nilimaliza.
So ngoja, so inanipea vibe ya wewe ndio ulikuwa na force.
Most likely.
Juu kama mlikuwa unaenda mnapiga story, mnafunga biz and all that.
Nilikuwa nampeleka mpaka nimempeleka super karibu tunachukua na budangu. There's a day my mother had traveled and the sisters, so the dad was doing the interview, no, not the interview, oh my God, was doing the shopping.
Ongeza sauti kidogo.
So nimempeleka mall, tunatembea hivi.
Shopping, eh.
Love. Nini tunacheki budangu.
Ngoja, budako ako mulienda na budako ama mulienda na dem?
Zi tunaenda ude mall.
Ulipeleka dem mall? Eh.
Nampeleka kunywe kahawa, kunywe pilau.
Eh. Eh.
Hey.
Ukadhani hawezi kufanyia kaa hawa.
Wewe kwenda. Yala ni kama naweza kunifanyia kama hao.
Eh. Eh.
Eh, crazy manze. So venye mko
Manze.
But si mbaya.
kwa mall?
Si mbaya kufanya hivyo.
Oh, so alafu sasa tunacheki buda. Budangu ndio ile msichana mimi nahepa.
Anaambia, "Why you running?" Anaambia, "Eh."
Budako ongea ngoso.
That's my dad, eh? Zi, zi, zi. No, the girl, the girl, the girl, the girl.
Hadi budako?
Sasa budako anaongea ngoso.
Cheza chini Rayo, cheza chini. Cheza chini. Sasa ukaepa mzae.
Tuliepa hiyo. So like hiyo ilikuwa na feel like venye mmesema mi ndio nilikuwa more invested, naona. So venye niliona hiyo ka walk away.
Unacheka nini pasi? Unacheka nini? Huyu jamaa ako sawa. Ameenda kanijana kahawa. Iko sawa.
Azin, unatoa dem mtaani. Tupande kama ni nduthi ama mat, tuende kwa mall.
Ilikuwa nduthi.
Si asikie fiti.
Nimemaliza form 4 bana.
Manze.
Ah, kwenda huko.
Huyu jamaa ni Alejandro, ako on.
Ngoja, huyo dem
Hutaki mtu asikie vizuri wewe.
nikuuliza je, dem alikuwa pia amemaliza form 4 ama alikuwa mkubwa wako age?
She was older. Because nimekwambia. Young and stupid.
Ay, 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 walai.
Young and stupid. The girl was older.
Ah, ulikuwa mimi no underline stupid. Underline stupid.
Man.
Mimi sijui young.
But it's 4 years, it's 4 years, it's 4 years.
Ay, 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 ay.
Ah, lakini ulikuwa weak manze. Ule jamani ni John Tani pepeta hiyo kitu. John Tani ageuziwa mastingo tu, eh.
Na huyu jamaa akikwambia lazima alikuwa anajua huyu ni manzi wako, si ndio?
No, hakuwa anajua. Ilikuwa boy talk, ilikuwa boy talk, ilikuwa boy talk.
Wala alikuwa na
Ile ya like
Sasa wewe ni boy, yeye ni man.
most likely.
Ay, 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 ay.
Wa. Lakini sasa heri wewe. Huyo ninja sasa alikuwa campus. Na akagongewa na lake bana.
Campus. Ayo.
Nani?
Sasa unajua ulikuwa better juu.
Mama kunigeuzia.
Ona wewe ulikuwa better juu na ulikuwa ndio umetoka high school.
Mimi kijana mdogo.
Lakini huyu jamaa amekaa kwa system ako campus.
Umeshaka campus.
Amegongewa na lake bana.
Wewe unajua venye kugongewa na lake ni kitu fiti sana. Azin, ni fiti sana inamaanisha mimi najua kuona.
Kwa dem.
Mimi niko chare mngori sana najua kuscan. Najua wewe ni mngori.
Hakuna.
Wewe unadhani lake atatafuta tu anyone.
Hakuna. Sasa
Atatafuta mali, meaning
Ai.
wacha nikupe breaking news.
nilikuwa nimeanua mali.
Mali ama desperation.
Breaking news, desperate.
Hakuna.
Dem yako ndo alienda.
Hakuna.
Alienda.
Dem yako ndo alienda akaambia Lake nataka to change this.
Hakuna, ni lake alimtafuta.
Alimtafuta juu aliona weak target. Weak target. Unaweza kutafuta weak target.
As in kama wewe ni hunter, unatafutanga ile antelope iko na injury.
Hakuna, kama ni
Hiyo sasa unajuanga hii.
hiyo ni hunter ama ni mchezo mnafanya huko nje?
Sasa hiyo ndo msupo wako bana.
Hiyo ni mchezo mnafanya. Hunter mgani anatafuta kitu kwani ni fisi?
Ai, lecturer anageuza, mimi siwezi kubali.
Ni fisi literally.
As in lecturer ameshika tu dem yako anamgeuza bana.
Rayo. Ulikuwa which year?
Ajui hadi nilikuwa first year.
Ai, hadi kama.
Si unaona hata si mbali.
Adem alikuwa.
Dem alikuwa pia first year.
Ai, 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 ai. Lakini afadhali yangu, pasi yako namna gani?
Heri yako manze.
Heri yangu nilikuwa na introduce town.
Ah, lakini hakuna afadhali. Undeni WhatsApp group.
Ujava
Wewe pasi hujaigongewa.
Undeni WhatsApp group.
Pasi hujaigongewa.
Ah, bado, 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 bado. Labda kaa sijajua.
ajajaigo ujamaa anakuaga.
Lakini afadhali sisi tulijua. Afadhali sisi tulijua tukaface. Pasi yako iko.
Asa mimi sija invest kwa mapenzi.
Hizi miaka zote, all these years.
Mimi nilijikubali tu.
Through campus all these years.
Bana.
Ujana tudanganya.
Okay.
Ujana tudanganya.
Uzuri kuna watu wa bara wanatazama, kuna watu wa bara wanatazama.
Ujamaa anatudanganya ati anatupiga na ile ati mimi
Mbogia bara, haiya. Kwa comments kama uko na file za pasi, fungua.
Sasa unaona dem utaleta?
Fungua.
Yako dem yangu.
Ushaanza kukataa.
Acha nijitetee.
Ushaanza kukataa mapema.
Acha nijitetee, acha nijitetee.
Ai, ai. Ushaanza kukataa mapema.
Crazy. Crazy. Bwana, alafu tena achana na sasa kugongewa.
Cheki. Unaona ukigongewa inamaanisha huyo manzi ako on kwanza. Umanzi ni mnoma.
Kuna two sides.
Wewe unadhani utagongewa kienyeji?
Either ni mnoma ama ni weak link.
Ni weak link bana.
Ni weak link. Is it
As in,
Hapana,
target?
sasa dem
hapana,
Is it target?
akigongwa ni wendo uko weak.
hapana.
Yeah.
Si about me kwa week. Ni venye udema na attract wase wengi sana.
Uongo.
Ni mrembo sana hiyo design, hadi ana attract wase wengi.
Kuna tofauti ya kuattract na kugongwa.
Sasa unaona?
Sasa unaona akiattract sasa, Sasa mafisi zinakuwa mingi zina nini? Utapigana na manini?
Acha nikwambie Rayo. Hivi vile tumekaa hivi watatu, hakuna Leandro. Sisi wote ni sura mbaya na roho safi. Sasa ukikuwa na demo na attract, wewe ndio uko weak. Amekuonea huruma.
Hakuna cha huruma.
As in sympathy.
Hakuna.
Amesema huyu kijana ni sura mbaya huko angalau wasichana hawezi nisumbua. Hapa hivi angalau juu ni sura mbaya sidhani kuna dem atataka tena huyu kijana. So acha nitulie na yeye.
Hakuna. Unadhani mademu wanaonanga hivyo?
Si ndio?
Mademu waonangi hivyo.
But angalia, tukubali kitu moja.
Perspective ya mademu.
Hatuta understand logic kama dem. Hiyo ni kitu hatuta understand.
Hawezi understand.
Hatuwezi understand na
Unapatanga dem amependa badi ya shile.
Sasa achana na kugongewa sasa. Sasa huyu kijana wangu Mkuru bado tunafinya. Tena hati alikoniwa bana.
Yeah, mambo mbaya. One thing as a young person, ukuwa ishika pesa, let's say
A young person sasa ni nani?
Si ni mimi, mimi ni young person, nyinyi wazee. Nyinyi wazee. Oh, mimi nilikuwa high school 2022. Pasi mlikuwa high school lini? Mlikuwa high school lini?
Usianze, usiende huko.
Sawa, sawa.
Huko ni kitambo, lakini Young people.
Tuendelee na young people. Tuendelee na young people.
As a young person.
So as a young person, anytime utashika do hivi, hadi kama si yako, umekuwa tu na responsibility fulani hivi. Kuna watu tu sijui wana sense aje. Kila mtu anataka tu kuuma, kuuma, kuuma. So it was Sijui wana sense aje.
Kwani unaonyesha uso uko na do?
I don't know. Uonyeshi?
Madem kwanza ndio wanakuwa na kitu, wanajua kaa uko na ganji.
Yeah, so it goes like this. Tuko tumepanga a trip, you know I do travels. Tumepanga trip to go to Naivasha.
Sauti bado mzee.
It's the Naivasha trip, but last year edition. A time like this almost, but ikianzaanza huko. We said the package. People pay. Pa, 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 package inaisha, si ndio? We sell it. So hiyo masaa I was doing a lot of things. I was doing another, I was helping people with a coffee shop, tulikuwa tunauza cakes. So mi nikaona aje?
Ulikuwa una help wase?
Yeah, nilikuwa na help, like there's a friend who had opened a coffee shop. So we had a deal that I helped them market the coffee shop. Pia mi nitumie kuuza my pilau because I was doing pilau also.
Oh, kali.
You get? So nilikuwa engaged sana hapa hivi. So and then at the same time pia nimeuza trip mzima. So package ishaenda, si ndio?
Kali.
So ni aje tuende trip.
Kali, kali.
So what do I do? Nafaa nitafute gari, that's the first thing, si ndio? So the common thing kufanya ni nani? Niulize ni wagani washafanya the same trip ama washaitumia gari, mnipatie udere wenyu aliwapeleka.
Sawa, sawa, sawa.
So I reach out to these girls wana dancing shule. I think mnaweza kuona bado TikTok. They still dance in Baraton. Nikoje? I call them, munipigie.
Unacheka nini?
Mbona nikisema madem naanza kucheka?
Huyu ndugu yangu alikuwa anasema juzi bana ati madansa wanaweza kuride muda. Lakini endelea, endelea.
Sasa I call them, they give me a number of a guy. So I'm like, bas, it's a referral. So it's supposed to be easy because huyu anafanya kazi ya kupeleka watu. So kwani mimi what's different anipeleke? So we discuss. Nikamwambia tunaenda this place and this place and this place. Aha, oh, okay. Ananisikiza. Nikamwambia budget namna hii, namna hii, namna hii. Aha, akaniambia ananisikiza iko sawa. Akaniambia mafuta itakuwa namna hii, kuhaya gari namna hii. Tukakubaliana. Is on around Wednesday hapo hivyo. The trip is on Saturday.
Sato, sawa.
So unaona niko early on time.
Au umejipanga.
Nikasema gari iko sawa, logistics iko sawa, si trip ya kulala, so ni kwenda na kurudi, so hakuna maneno mingi.
Kurudi.
Bas, mimi nika relax. So I tell my friend aje, chukua namba huyu dere, I have a close friend. I tell him chukua namba huyu dere. Anytime mtakuwa mna communicate na yeye pia in case of anything ina arise, muongee na yeye juu mimi niko busy na maneno mengine. Si mimi nishamaliza budget everything.
Ona.
Tushakubaliana kila kitu iko sawa, wewe tu ni mcommunicate in case of anything. It was a part of delegation.
Kali.
Bas, so inafika Thursday. Anatupigia ni aje? Mko fiti? So we have never met.
Abu sijui utakaribisha kuna venye bana sauti.
Anatuambia Bas, we have never met.
Nice, nice.
So anatuambia aje? Oh, so ndo tujuane, to create rapport, mfanye aje? Mkuje Kapsabet.
Ala.
So it's on Thursday. Tukasema namna gani wewe tuende hiyo Kapsabet? Si Kapsabet ni 100 hapa.
Kwani iko nini?
Iko nini 100 hapa na niko na 50,000? Iko nini?
Umesema we ati young with money. Ukatwita old. Sawa.
So 100 tuingie boda boda. Wewe mtu wa boda tuende Kapsabet.
Quick fast.
Twende.
Quick fast tunaenda Kapsabet, tuende tukuone.
Si ni hapa tu.
Yeah.
Go with me the guy. Tuambia mzuri sasa, aha, mmepanga namna gani? Tunamueleza sasa tunakunywa hadi chai pamoja.
Ala.
Tunamueleza ni gentleman of substance. Yeah.
Mnaona huyu?
Amevaa nguo ya matatu ile ya kala, what's the name? Maroon. Amevaa maroon.
Ule ni boy ama ni nini?
Uniform ya maroon.
Na akona name tag.
Hey.
Amevaa watch, anatubaia chai.
Ala.
We are like, okay.
Akona time yenu.
Yeah, akona time yetu.
Wase wanavanga maroon kwanza wanakuanga makonda.
I was like, huyu ni dereva.
Kwa kidere.
Young and stupid.
So what we do, like, okay, sawa sawa, let's talk like gentlemen. Yeah, kwanza huyu ni mzee.
Name tag yake ilikuwa inasema jina gani?
Duncan, no, I don't remember the name of the name tag. I remember the name of where I sent the money. So I'll tell you later.
Ah, tupeleke.
So we drink the tea, tunamuexplainia kila kitu kinaga ubaga. Mpaka ananiambia, nyinyi vijana wadogo mnajituma.
Kinaga ubaga. Ala, amefurahia.
Allah, Amefurahia. You are doing hard work.
Ah, smart hiyo.
Mnajita, mko self employed.
Ah, hii kazi yenu hii.
I love your work.
Mimi nimependa.
Nimependa, nimependa.
Nyinyi na tunafanya biashara pamoja hii town.
Ya, sawa.
Lazima tutoshe wote town. Hakuna haja wengine warudi ushago. Si mimi nitarudi ushago namna gani? So tuna we have a very nice conversation.
Aje.
Si tunarudi bara, so tunajua kila kitu kwa mufti. Hajatutisha pesa. Kila kitu imeconfirm.
Ala.
Clients walishalipa kitambo on time. Sasa ni wapi tuende Naivasha?
Ni time
Yaani sisi Jonte alipeleka mtu wangu Naivasha. Acha waje hata mimi nipeleke watu Naivasha kweli. Hiyo Naivasha iko na nini? Let's go to Naivasha. Let's go to Naivasha. So inafika Friday.
Friday.
He calls my friend. Naambia aje? Bas, tunatoa gari kwa laini sahi. Gari inatolewa kwa laini sahi because you guys need it tomorrow.
Tomorrow.
So you book as a rule. So I've done the business before, so I understand the people you book early. So anasema aje, for booking send 6,500. I'm like, okay, haina shida because I was supposed to pay around 10,000. So nikasema like hadi nikimlipa hii 6 so bado sijalipa hiyo up to 10,000, sijaweka mafuta, sijamlipa service fee. So bado like ananihitaji bado.
Oh. Anakuhitaji bado.
So just booking the car kwa mwenyewe.
Young and stupid, young and stupid.
Mwenyewe. So mimi niko na leta hiyo hapa 6,500.
6,000.
Hiyo ni pesa ngapi? Where do we pay? Wapi nalipwa?
Leta till.
Leta till wewe.
Leta, weka hapo. Finya hiyo.
Naweza kuwekea hadi ya kutoa hata wewe.
Kwanza nalipa na bank. Kwanza wacha nikuwekee 6,550 na usinisumbue.
Eh. Toa hiyo gari mbio mbio hapo.
Unasumbua watu. Toa hiyo gari, wewe unasumbua watu.
Ala.
Watu tuko tunataka kwenda Naivasha, wewe unatuomba 6,500.
Eh.
Hebu toa hiyo gari.
Hii Naivasha uko na machungu.
Toa hiyo gari na uoshe hiyo gari. Nikuongeza 100 ya kuosha. Ndio hiyo. Gari iende car wash, sitaki gari chafu. I love my
Eh.
Watu wamesota wakipata pesa.
clients. Gari lazima ikuwe safi, gari ioshwe.
Wa.
Sasa hii ni 50,000 uko nayo tu kwa mfuko.
Roughly because nilikuwa nishafanya biashara zingine home. Ukiongeza na sales za tickets.
Eh.
So mimi nikasema 6,500.
Haki ya Mungu. Eh.
Save.
Na hii kiburi yote.
Duncan Kiprotich.
Ala, ni Duncan.
Let's go to Naivasha.
Kiprotich kwanza.
Wewe utaki niende Naivasha?
Eh.
6,500 fine, niende Naivasha. Me, I want to go to Naivasha and I have a crew.
Ai, hiyo Naivasha utakwenda kuona nini?
Sio gari ni 10 seater. Siko very comfortable. Kila kitu tumeconfirm. Lakini by the way hatujaona gari.
Hamjaona hadi hiyo gari?
Hatujaona gari. Si tuliona dereva. Hatujaona gari.
Ooh.
Young and stupid.
But we were like, okay, gari iko kwa barabara because he was calling us akidrive. Hey, alitupa hiyo on Friday now. He's calling us, oh, okay, we wenyewe tunasikia mtu ana drive nakuja na
Eh. Eh.
Yeah.
gari.
Saji mliona tu dereva.
Yeah. So inafika it's Friday in the evening.
Ona Duncan.
Eh.
Eh.
Kesho ndo tunafaa kuenda. So mimi sijaona gari na he was promising after paying the 6,500 gari itakuja bara ilale because ana bugdha, si ni biashara.
Ah.
Gari
Ni biz, ni biz.
Sasa nyinyi mnangoja gari.
ikuja ilale. So si tumerelax. Kwanza alisema anakuja saa ngapi?
Ni masaa tu. Sasa hata mlalangi.
Masaa tu.
Oh, no, it's 5 in the evening.
Ah, jioni.
Yeah, 5 in the evening. So we are like, okay, let's call the guy.
Eh. Eh.
We call. Ah, ni aje? Niko hapa. Natoka Kakamega. Niko nakuja, we tulia. Si nilisema lazima tulale bara. We tulia.
Eh.
I come fuel, gari yosho ilale bara. Iko mbona unakuwa na bugdha?
Eh. Eh.
Relax.
Tulia, tulia.
Tunaenda Naivasha tomorrow.
Tulia. Eh.
Relax. We tuturia.
Kalma,
Tulia.
Turia.
Eh.
kalma, eh.
I'm like, oh, acha niache kuwa na uoga, unajua.
Mbona unashtuka? Eh, unaogopa nini?
Mbona naogopa? Maybe ni mara ya kwanza.
Eh.
Wacha ni relax.
Eh.
Tulia, tulia, pumua.
So inafika around 6.
Eh.
Kitu naguza rafiki yangu ule mwenye hadi sijui, ananiambia tu Chris hapa ni kungori.
Eh. Kitu gani imekuguza?
Huyu jamaa ni kungori.
Eh.
Sijui alifikiriaje.
Eh.
Eh.
Ananiambia let's go to Kapsabet, we go look for that guy. Tunaingia boda, ishafika 6, hadi hatujavaa masweta hii kitu.
Eh, ndio ni mjanja. Eh? Hii kitu, hii kitu.
Eh.
Wewe ita boda boda. Hatujavaa sweta, tuende hiyo Kapsabet
Eh. Hivyo hivyo.
Eh.
kwani hatujavaa, tulitoka pale tulikuwa, tuende Kapsabet, tuende tunamngoja.
Eh.
Eh. Sasa mnaenda kumngoja wapi sasa kwa hiyo town?
So we're like, alisema Atakuja kufuel, kuna ile Rubis fulani kwa hapo Kapsa, si mjua. You know that Rubis? Yeah, so like hapo ndo anafuelingi, hapo ndo gari inalala. So like okay, tukiwa hapa hivi tunaweza kunywa.
Lazima tu atakuja hapo.
Lazima anakuja.
Sasa mmeenda mmekaa tu Rubis.
Tumekaa tu Rubis hapo, tumebanga.
Kama Kolpama, juu baridi nayo wachapa mbaya.
Tumekaa tu. Baridi na tunaandika vina tusikii. Hapo tu, oh, simu isiishe moto.
Atatupigia.
Yes, he will call us. He'll call us.
Atakole.
So I'm like, oh, mko hapo? Okay, I'm coming right now. Nakuja.
Nakuja, nakuja.
Mlimwambia mko Rubis?
Mkuru, anakuja. Niko hii junction ya Nandi Girls, nakuja. Nakuja.
Wajinga ni nyinyi.
Nyinyi mngoje, nakuja. Sawa, nakuja, msipige tena, nakuja. Sahi sahi. Nakuja.
Ati msipige tena.
Nakuja. Wewe mningoje hapo, tunaenda na nyinyi bara. I'm coming. Bas, si tumengoja. Mtu wa boda pia malituleta alikuwa na grace, alituambia aje, sina mtu wa kurudi. Nyinyi tu wacha nikae na nyinyi mpaka uje masaa jamaa anakuja nitawarudi. Pia yeye ashaanza kuona.
Ameanza kupiga hii kitu.
Ashaanza kuona. So we are like aje?
Ule jamaa nikidhani anapenda hiyo drama venye inaenda.
Huyo jamaa bwana anacheki.
Ule jamaa ako hapo juu ya plot. Anaona hii story inabamba hii. Siku yangu ilikuwa imeboa lakini vijana nilikuwa ameoshwa.
So akasema aje, fanya aje, si ni kuhaya gari, add me the remaining amount niweke mafuta hapa hivi penye niko naweka mafuta, add me the remaining amount. Fanya aje, because I was supposed to pay up to 18K because up to fuel full tank kila kitu.
Wow.
Akasema hadi hujaniwekea service fee, hujaniwekea zangu zingine, weka tu mafuta.
Niongezee.
Weka mafuta, I'm coming. So I like, So beshte yangu hapana, kuja na gari hapa.
Anakam.
Kuja na gari hapa sahi.
Wewe kumuelewa, labda alikuwa anakam.
Oh, so na tunasikia kweli kwa petrol station, tunasikia gari na wewe niweke, so like tuweke tusiweke. Lakini akatuambia bali mweke mafuta, mimi kama mweke mafuta mimi naenda. So I like yenyewe kama like, ashaenda na do yetu. Hii trip is happen because it's already less 6,500.
Unakumbuka ile kiburi ulikuwa nayo ukiongea hapa ufala?
Sasa baridi inanitandika. Nimetandikwa na baridi hadi hey, sasa nasikia tu hapa kidney. Unajua niko na baridi kidney, sijui ni kidney ama nianza kudunga.
Ndio tu sijui ni pancreas.
Sasa niko, hey,
Pancreas gani?
Ama ni duodenum.
Sasa tu niko hapo, unasikia joto kwanza.
Si ndio?
Unasikia joto ni baridi, ni baridi, unasikia baridi ikipita.
Baridi lakini unasikia joto. Lakini
Feel unasikia ikipita. Ama like, kweli. Ama tukwambia ama tukuje hapo. Akaniambia, oya. Wewe mniekee niweke. Tuko na mwenyewe wa gari hapo, hebu ongea naye. Akanipatia another person. Mimi ni mwenyewe wa gari nini nini? Mweke mafuta gari ikuje. Hadi sasa hamjanimalizia do. Wale sasa iko hivi.
Ni mafala, eh?
Like do ishaenda 6500. In case tukiback from this plan, Tuko less 6500, tutapata wapi gari?
Tuko less.
Na tushaambia kila mtu, watu on campus tumewambia mlale nje. Because we are the people from on campus, mlale nje.
Kesho tunaamkia
Kesho kila mtu anajua.
Kesho asubuhi.
mapema.
Everything is supposed to go as planned.
Ay, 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 ay.
Like, yeah. Ama tumwekee hiyo do, alafu anakuja. Ile tu tumeshikilia cause what I do, pasi unge do.
Sasa mnafaa kuongeza how much?
12K ya mafuta.
12K?
12K.
Ukatuma?
Na mbona hii 12K yake sasa ina ile kiburi fulani?
Haina hiyo kiburi sasa hii juu nishaanza ku sense.
Reality.
Lakini uko na 50, 40 ngapi k sasa?
Lakini hiyo ilikuwa sales za tickets plus another job I'd done during the holiday.
Ay, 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 ay.
So zingine nilikuwa nimeziweka kando. Yeah. So we're like okay, Lakini sasa pesa trip hapo ilikuwa less, haikuwa dio yote. Yeah.
Ainge nini? Kali.
So we're like, hey, kutenda namna gani, tutaenda namna gani, tufanye fanyaje?
Tutafanyaje?
Sasa
So we are discussing. Kama ja tumweke hiyo do. Hiyo ndio decision tulikam.
Mkidiscuss hivyo ni nyinyi wawili ama muongeza msanduthi hapo ndani?
Msanduthi alikuwa anatucheki. Anatucheki.
Walai
Si ako job, yeye anacheki rada. Anakuja kuuliza, amekuja.
msanduthi angeokoa.
By the way, up to date we are still friends. Leo ndo amenileta asubuhi.
Lazima. Ala.
Hadi Chepterit because we still talk because tulibond manze, unajua pain bonds people. Manze, hadi nikiendanga anywhere I just call him man because
Sasa ulituma hiyo 12K?
we discussed tukaona
Mlikuwa kwa meeting?
let's tumtumie tu. Hiyo ndo
Sasa nani alikuwa anasukumia agenda kutumiana sana, wewe ama ule jamaa mwingine?
mimi sasa juu mimi kampuni ni yangu and everything must go as planned. Unaona? Everything must go as planned. Tumeamsha kila mtu.
Ngoja, umesema kampuni ni yako.
Tunataka kusumbua bara.
Kampuni yako.
Kampuni ni yangu, so mimi
Sasa hii yako tunaweza ita bad company ama?
so me, I'm trying to make sure everything goes as planned. Everything goes as planned because hiyo ndo everything goes as planned because people
Usiangushe raia bana.
Sasa hii gari lazima iko tu hiyo gari.
watu wametrust na pesa yao, wametupatia credibility, wameachana shughuli zao, wamekuja ku Wametuona worth it wakuje kutembea na sisi.
Bana.
Alafu hii ni first time yako kufanya hii shughuli, si ndio?
Kweli kweli.
No, I'd done other shughuli, but then haikuwa ya mbali. So
Oh.
Ah.
ingine nilikuwa nachukua tu gari hapo, tunapigia mtu, "Hey, Felix, uko wapi?
Uko wapi?
Kuja.
Kuja na gari hapa utupeleke nini?"
Sasa hii ni ya mbali.
Hii ni ya mbali. Felix hadi anaoga, wacha nivae kiatu nakuja.
Teke teke.
Nakuja. So
Felix
Ndio mimi.
hiyo ilikuwa isumbua.
hata anaweza kuja tu hivyo venye yako.
Hiyo ilikuwa isumbua. So hii ni ya mbali. This is the first one I'm doing yenye mbali kiasi, and it's Naivasha.
Ay, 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 ay.
So we're like, okay, hey. How do we do it? Okay, tukaeka hiyo do.
Mkeka
Nika do.
Muleka ngapi sasa?
12.
12,000.
So kumaanisha imeenda ngapi sasa?
Tukiweka 12K, 18,500.
18 sasa imeenda.
Tumeweka 12K.
Wa wa wa.
Plus transaction 19 huko.
So akatuambia aje, bas mlikuwa mnaogopa nini? Na siku ingine msiogope, msikuwa na wasiwasi na pesa kidogo kama hiyo. I am coming.
Anawaambia sasa.
Nilikuwa na shughuli hapa hivi napeleka mama hospitali. I am coming. Kweli nyinyi, ona sasa, si unaona? Kazi kidogo kama hiyo mnanisumbua, nimekaa kwa station 1 hour. I am coming.
Ala.
Sasa tukaona, si unaona?
Mkaambiaje msandoje?
So wewe, trust me, mimi ni mkurugenzi.
Ukaambia hadi boys, unaambia sasa unaambia hadi ubeshte yako, unacheki sasa.
Wewe hujui kupanga trip. Sit down nikufunze.
Wacha nikufunze wewe.
Wacha nikufunze, stupid boy.
Shut up.
Shut up. Umeipanga trip? Umeipeleka watu mahali?
Ai.
Umeipeleka?
Mimi ndo najua hii mambo.
Wewe unajua hii mambo. Mimi nimepanga trip miaka ngapi?
Ala.
Nishaifanya.
Yeah, so relax. Amesema anakuja, he will come. Mpaka mse, say, ame change, nakuja. Just relax. Nakuja, muende tu bara, nitawapata. I'm coming.
Akawambia tena mrudi bara.
Si mmeniwekea? Si bado I owe you guys some, nini, some more money. Yeah, nakuja, mnanijazia hiyo pesa. I'll come. So you just mpaka nilikuwa mtu wa boda tuende.
Sasa mmetoka tena kabisa, mmerudi sasa shule.
Tumerudi bara, hatujarudi na gari.
Ay, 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 ay.
Hajarudi na gari. Yeye ametuambia amepeleka mama wapi hospitali? Hospitali. Sasa yenyewe tunaona kweli mama ako hospitali. Acha tuende bara. So tumeenda kulala hiyo siku, lakini kitu inaniuma kwa tumbo. I'm sensing there's something wrong. There's something wrong.
Yeah.
Lakini man, mimi najua kupanga trip.
Ai, siku zote.
Siku zote
Huwezi jidoubt.
Hii kitu haiwezi fail.
mimi nimepanga trip mara ngapi?
Bana jo aje.
So let's go to this trip, we'll kill it.
Sasa umedoze.
Nakuja. So nimeenda bara man. Hadi best yangu akwenda kudoze ile na movie night, mimi niko like, hey, naenda kulala. Hiyo siku nimenunua best yangu.
Mnaenda movie night wapi? Ni kuweka laptop hivi na msichana hivi kando.
Ndio mnaita movie night.
Hiyo ndo movie night. Hiyo ndo movie night bara. So mimi, what do I do? I go to my place. Kwanza hadi hiyo siku nimenunua kuku. Because okay, nilikuwa nimefurahi.
Hey, pesa ni mingi.
Hadi si pesa, like nilikuwa tu nimefurahi tu. Nilikuwa tu nibuy kuku. Because okay, I think pia tukirudi other places because zimefungwa. The only place open was 10 11. So nikachukua kuku, acha yani nikule kuku na fries.
Ala. Hoteli zilikuwa mingi. Sasa ni ile wewe ulikuwa unataka hii.
Nilikuwa nataka hii.
Za kuku, kwa za kuku ndio imebaki.
Nilikuwa nataka hiyo kuku. Ilete hiyo. So I'm like, so but
Juu kuna kajamaa kwa kona anaitwa Justo. Ule anakataka mandazi mpaka saa 7 usiku. Sasa wewe ni kuku ulikuwa unataka.
Nataka kuku. So mimi nikaenda, ayo kuku haiteremki. Juu there's something. I think when we are about, mtu akokufanya mbaya, kuna mwili yako ina sense.
Unasikia kijaka kijaka, unasikia fishi fishi.
Nakula kuku haikuliki. Unaikula like hii.
Kuku haitaramuki. Inaonja nini? Inaonja kama nini?
Hii shida za kidosi hizi. Una nini?
Inaonja kama sukuma.
Nakula kuku haikuliki. Najaribu kula walai, 'cause I'm like, unajua what is at stake here?
Ai.
18K mtu ako nao hatujamuona. Au like hatujaona hiyo gari haijalala hapa. Iko huko nje.
Ah, la, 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 la.
And then pia what is at stake pia ni hiyo trust yenye watu wametupatia.
Unapata ulikuwa na WhatsApp group. Wasi hapo wamebonga bana. Look at my outfit.
Manze, kwanza nimewapigia, kwanza mimi I'm a good planner, so nimewapigia kila mtu personally, nimeweka minutes enough.
Kesho saa ngapi?
Hello, let's build rapport.
Ka ready.
So, dress code.
Ka ready.
Hey, snacks. Asubuhi, please, na usitucheleweshe, tunatoka hapa 4:30.
Wengine wamesema ay, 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 ay.
4:30, usijaribu kutuchelewesha. Wewe ndio utafanya tukose Naivasha mapema. Hebu usijaribu kutuchelewesha 4:30.
Ay, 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 ay.
We are leaving 4:30. Na ukinichelewesha wewe unataka kuniharibia biashara in town. So kila kitu kwa mufti. Lakini I'm sensing there's something wrong. Hapa hii maneno haiko sawa, but do ishaenda.
Kuna venye.
Ushapeana do. That's the thing. Ushapeana. Huyu jamaa tena tunampigia, anatuambia, ni aje tushafika hospitali, everything is sawa, fanya aje nyinyi? I'm coming. I'm coming.
Nakam.
Na nakam sana.
4 in the morning. 4 in the morning, mimi msinipige, nitawapigia, nitawaamsha na msinicheleweshe. Mimi sipendi kucheleweshwa.
Sasa
Ala.
Mimi ni mtu wa kwenda Naivasha mapema.
hadi gari sasa haijalala tena bara.
Haijalala bara, lakini
Na nyamoni hiyo kitu ni nini?
yo basa umeshikilia hope.
Because penye umefikishwa ni unaona ile masaa ile do ilikuwa imeenda pia wewe kuna one thing, ukipiganga shughuli ni lazima ihappen.
Sasa hope gani imeshikilia walai? Lazima happen tu hivyo.
Like kila mtu ashajua ina happen, everything must go as planned.
Wa?
Hadi up to date nimefanya trips kadhaa, but I still have that phobia. Napiganga mtu mara kama milioni. Alafu nikupigia nipate tour haiko. I remember that day.
Unachizi.
So tuka in the morning. So ametuambia book, relax. The guy is coming. So like, okay, let's trust this guy. Okay, like, but hakuna kitu ya kumtrust. Red flags ziko on, but sasa amesema anakuja. So we sleep. Nimelala, hakuna usingizi. One, nimelala naamka. So nikafika around 4. I'm like, hajanipigia, acha nioge. Nimeoga hapo, ni shower mzuri. Nimeoga, nimevaa.
Hadi umeoga, umeamka 4 ukaoga.
Niko na ma J1s mpya hapo,
Ala.
Niko na marashi hapo, ile si marashi ile zenyu za 150.
Ulikuwa ushapanga?
Niko na marashi hapo.
Si za kurefill.
Si ya kurefill ya 3K.
Si ile ya kujipanguza.
Niko ile ya neck.
Yako ni ati natoa sauti gani?
Nice. Zile alafu watch. Acha ning'are.
Hiyo ni sauti ya pancha.
Hii outfit ulikuwa umepanga before.
Outfit iko hapo mufti. I'm like safari boy.
Ulikuwa
Lazima tuue hii.
Like, we are gonna kill it. Kill it.
Kumbe wamekukill mfuko.
Have you ever killed?
Wamekuua walai.
So it's 4 in the morning. So what do I do? Nasemaje? Relax. Asema nisimpigie hata nisimcheleweshe, acha nitulie. Ama naangalia ama ni simu yangu iko on, ama ni simu yangu ina network. Oh, yeah, network iko.
Unatafuta any nini kitu ya kuji
Network is there. Network is there. Moto iko sawa. Bas.
Unangoja sasa.
Wacha tungoje. Oh, it's 4 in the morning.
Hiyo ni saa ngapi umeamka? Yeah.
So imefika 4:20. Ama niko impatient.
4:20.
Ama niko impatient. Let me wait. Wacha niamshe hao wengine, naweza kuwa hawajaamka. Tunafaa kwenda trip. Wacha niwaamshe. Nachukua, nabonyeza kidude. Hello.
Umeanza kuamsha wasee sasa.
Sasa muamke tunaenda. The car is coming. Gari inakuja.
Wow.
Masando hii, masando hii.
Kila mtu gari inakuja. Wewe, gari, wewe kwanza kuna there were some girls who are joining us from Kapsabet.
Ala.
Kwanza, nyinyi wa Kapsabet nyinyi ndio mnaweza kutuchelewesha. Are you up?
Shukeni.
Wako up. Okay.
Ay.
So acha nimpigie.
Duncan Kiprotich.
It's around 4.
You guy.
For that something.
Inaingia tu.
Alinipatia hadi namba ya mtu wa gari. Sasa huyo maybe Duncan amelala. Duncan anapenda usingizi. Wacha nipige mtu wa gari mwenyewe, the owner.
Wacha nipige mwingine.
The owner.
Oh, yeah.
Nilipatia Duncan gari. Nilimpatia gari. Nilimpatia gari. Hebu mpigie, nilimpatia gari. Like, alimpatia gari. Oh, kumbe gari ilipewa. Oh, gari ilipewa.
Sasa unafaa udeal tu na Duncan.
Hebu Duncan huyu Duncan. Tunapiga Duncan.
Pigia Duncan.
Mteja wa nambari ama ni okay. Hebu nibadilishe line. Unajua hii inaweza kuwa ni
Labda ni credo network.
Ay.
Kwanza unatoka nje.
Credo gani? Letwa gani?
Mteja wa nambari.
Duncan amekuosha mbaya, mosho safi.
Ushaisikia, ushaiswetaga wewe?
Akasema ama Duncan hajaamka, mnaweza kuwa Duncan hajaamka. Unajua masaa ume hold hope because
Bado uko tu na hope.
Kitu yoyote, as in unatafuta tu kitu yoyote ya kujijustify.
it's yeah. Duncan hajaamka. Duncan maybe leo amechelewa.
Anaweza kuwa tu ameweka simu charging.
By jana alikuwa na bibi hospitali, so let's wait for Duncan.
Labda walitoka late.
Mazee, yeah, it's life. So wait for 30 20 minutes.
Ay. Come on, man.
Yafika 5.
Ay.
5.
Raia washaanza kuzoea ile pande nyingine sasa.
Sasa si mimi napigiana. Si mimi napigiana. Naangalia simu yangu hivi.
Wanapiga sasa.
Wa.
Uko na
Ushaiswetaga wewe. Ushaiswetaga. Ushaiswetaga wewe.
watu wameanza kupiga sasa wanashangaa.
Hadi sasa shida ulituamsha 4 wewe kijana. Hebu tuko hapa nje ya presi.
Hadi wanajua kwako.
Sasa hapo na meeting point, tuko hapa nje ya
Tuko hapo.
Wa.
presi. Uko wapi? Ama huyu ni wewe? Ama tu uko wapi?
Kwa baridi tu ya 5 wanakungoja.
Kaya kala.
5 in the morning in the cold.
Shit.
People are waiting for you.
Shit.
Duncan hapatikani. Duncan is Kiprotich wewe.
Amekimbia, ametoka Kiprotich, amekimbia na ile pesa.
Alafu angenishow ameniosha jana usiku, ningetafuta plan zingine. So mi ashaniambia kila kitu was hey.
So
Yeye anakuambia tu uko sawa.
Sasa hii time bado uko na hope ama imeenda?
sasa nishajua.
Ushajua sasa umeoshwa.
Ikifika 5 nimeona ile nini inaitwaje, light, mwanga imekuja.
Mwanga.
Nishajua hapa there's nothing.
Hakuna.
Hakuna.
Wa
Hakuna. So what's the
Hapa
wa wa.
next thing?
nimechapwa proper.
Alafu sasa let me tell you guys. Unaweza dhani kuna justice Kenya.
Eh.
Hapo unajua mimi nimetoka high school, sijaipiga, sijaisumbuana na polisi, sijaisumbuana.
Eh.
So mimi najuaje ukiwa na shida you just go report to the police.
Eh.
Just go report.
Eh, kazi ya mapolisi ni kusaidia raia.
Yeah, so hapo mimi shiki simu kwanza because the pressure is too much.
Eh.
People are mad on the other side. So tunangoja 6 in the morning kwenda Chemundu hadi hakuna boda boda. Unajua Wanandi wanalalanga kabisa bit. Hakuna boda boda imeamka.
Wa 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 wa.
So tuende kwa polisi hivi. Mimi na best yangu 6 in the morning hadi Chemundu.
Hadi Chemundu.
Bado inatandika
Ngoja,
Chemundu police station.
tusikii. Chemundu police station.
bado umevaa majioni masaa.
Hey, yaani nimevaa Crocs. Nilitoa hizo maji, nilitupa huko hadi sikumbuki ziko wapi.
Ah, umepiga luku. Sasa umepiga luku na Crocs.
Tunahurumisha. Tunahurumisha.
Umepiga luku na Crocs.
Tunaenda hapo tunaona polisi is 6, ana brush meno.
Na
Ndo ameamka pia.
Kijana. Niko hapo tu ana brush meno.
Sasa wewe unanukia fiti tu ukienda huko.
Polisi aka, okay.
Eh.
Shida ni gani? Okay, nakuja. Ngoja, kaa hapo nakuja.
Amekaa huko, amebrush ile meno.
Kaa hapo. Sawa. Utaona wengine wanapita pita tu hapo. Also by saa around saa 1:30 ndo wanatuhudumia.
Ai, ai, ai.
Wa wa.
Saa 1:30.
Na tag yao ni
There's a guy anaitwa sijui Kibanja or something akuja hapo.
Si ule wa kubrush meno tena.
anasikiza sasa.
Mlipatana lini?
Eh. Ai, ai, ai.
Mnataka pesa wapi? Okay. So nimemaliza the whole story hapo.
Eh.
Ah, sasa utapata meno haiko hivyo.
Ai, ai, ai.
Hiyo ni default. Sasa unaweza dhani ana smile.
Anakujitetea. So nimemweleza
Eh.
Kumbe amefunga mdomo.
tu hapo, nimeeleza hapo. Yeah, only the impact.
Ataona aje?
Alafu kwanza haya kwa hapo. Oh. By the oh, hiyo lori imeshikwa.
Wanakuwa na ufala.
Anapiga tena simu.
Oh, oh.
Ah.
Wala jamaa kushughulikiangi.
Hebu andika hiyo lori.
Eh.
Unaweza piga story ameenda huko sijui ametafuta nini huko kwa desk.
Oh. Oh.
Eh.
Ati anaitwa nani?
Anapigia mtu tena ameenda huko.
Ati Duncan. Oh, nani? Hebu fungulia huyo achukue vitu yake. Hebu fungulia huyo. Kuna mtu amelala hapo ndani, hebu fungulia yeye.
Ama kuleta sasa ati niko na jamaa wangu anaitwa Duncan, rafiki yangu sana.
Ati oh, sasa ko Alafu sasa ni kongori tukaona hapa hakuna usaidi.
Kumbe Duncan ni wakora. Hapa hakuna.
So we chilled, tukangoja kuna mwingine akakuja alikuwa anakaa sensible. Tukaona huyu anakaa sensible, anakaa young. Kwanza and then he's not Kalenjin, like oh bas.
Utumishi kwa wote.
Huyu ndo anatusaidia, huyu ndo anatutoa kwa hii ngori. Huyu ndo anatoa kwa hii ngori, he's not Kalenjin, anakaa Gen Z, anakaa mdogo.
Kijana kijana.
Tunamueleza. Okay, mpaka huyu anaandika. Ah, bas.
Ala.
Ndio huyu mwizi wetu anashikwa leo. Huyu mtu anatukona na anajui sisi ni nani, anashikwa leo. Anaandika, ana scribble vitu hapo hivyo, tunamueleza, anatuambia oh, OB blah blah blah. Bas, so you know, tracking this number, you know you need to track, right? In tracking, hao watu wa tracking wajaingia, they come at 12, but you know when they come, hiyo machine ya kutrack, you must pay around 8,000. 8,000 ndio simu itrackiwe, you know? Yeah, you understand? Yeah, because unaona wengine hawajakusaidia. Yeah, and
Sasa unagongwa tena na makarao.
you see their office, you see their office.
Eh. Eh.
So you must pay so that we can track. But this is the thing. You listen to me. Kwanza anabanja hadi kizungu, anajaribu kumix mix.
Si ndio nasikia nashangaa.
Hawezi. Yeah, anajaribu kumix mix.
Karao anaongea kizungu.
Yeah, anajaribu kumix mix.
Huyo ni con man.
Like, okay, mimi nimeongea fiti, mimi lakini yako anaongea hivyo.
Huyu ni mtu wa D. Eh.
So we are like, okay, what do we do? Okay, like anakaa anaelewa.
Ndio mtu hadi, eh?
So we anakaa understanding.
Eh.
Unajua kwanza for the first time kutoka saa 6 mtu amekupatia audience. So unajaribu kujiexplain. Unataka audience.
Alafu anawasikiza.
So una explain.
Unajua akiandika kwanza ni effective.
Yeah. Alafu anasema hey, the tracking, so we'll track the number. Ah, okay, bas.
So doctor.
Then when you track the person, we get them, you will pay mpaka your tracking. Yeah, so the money will come plus your tracking, plus you're causing you the trouble.
Shwari.
Ah!
Ina make sense hii.
Mungu, I was walking in the valley of darkness, lakini sasa ndo hii light.
Ndo sasa.
Light at the end of the
Eh.
At the end of the tunnel.
tunnel.
Lipa huyu jamaa.
Kweli ndo hii tunnel.
Lipa pesa mbio.
Ebu, how much?
8,000.
8,000, like, lakini Like, lakini manze sini students hatuna 8,000 nini nini, so we bargained up to 45.
Quick fast.
Na akakubali.
You see, anakubali.
Yaani mashini sasa, hii mashini imekata.
Wajinga ni nyinyi.
Hii mashini sasa.
We are interacting with the police. Sikiliza mwambie inatrakiwa.
Hii mashini inachukua
Umetrakiwa basi, umetrakiwa. Have you ever tracked?
Sijawahi.
Hii mashini inachukuanga thao 8, lakini inaweza chukua tu hiyo thao 5.
Have you ever tracked?
Seriously?
Lakini sasa hiyo moment desperation imekutandika juu.
Uko desperate, unataka tu mambo iende.
Unajua sasa hiyo saizi operate kama sahii. Usiangalie like venye uko sahii, like that moment.
Najua, alafu unajua umeamka asubuhi, watu wanakungoja bado.
Manze. Manze, so time is money, pressure hiyo do irudi basi watu warudishe do pesa yao.
Pressure iko pale.
Na msee mmoja alikuwa anatoa dongapi hiyo time?
2800. You see? So sahii nishafika 22K imetoka.
Wa.
Because sijarudisha mtu any money. Sijarudisha any money.
Azin, mi nimekupa 2800, naamka 4, nimepiga luku, nimeoga.
Sijarudisha. Hey, Wow.
Niko na demu yangu namwambia leo ni leo.
Manze, leo ni leo.
Na kupigia ushiki simu.
Sasa mimi kwanza nadhani wewe ndio umenicon, alafu wewe umekoniwa na ule msee,
That's the thing.
Na
alafu bado kando na koniwa na ule msee wa gari, bado tena makarao hapo wanaku wewe.
Hey. Hey, so
mimi nikikushika naweza kurarua matope.
ile mangori.
Nimejilipia na demu yangu sasa hiyo ni 5600.
Kuna watu waliweka hiyo do yote, hakuna kubargain. Unataka 5600.
Hiyo ni rent bana. Hey.
Kwanza na wewe ni Mkuru, unajua ku advertise, ndio hiyo mia unapiga kelele sana online, usipige kelele sana. So people have given you trust, credibility.
Ala.
Wameona worth kenye unafanya, wamekutrust.
Manze.
Cha ufala.
Sasa kwanza inauma sana even before the money. So what do we do?
Ai.
Tunaenda tumechill hapo, tumengoja watu wa 12. Tumeandikisha mavitu hapo, tumeandika sijui nini, wanakuandikia kila kitu venye ilikuwa, robbery nini, oh, everything.
Matraka sasa. Hiyo ni report hivi. Aha.
Oh, imeandikishwa watu wa tracker, okay, then the numbers. Tunaenda kwa cyber, una print evidence ya the, I was using Equity at the time. Tuna print hiyo the, inaitwaje? The statement ulilipia everything.
Aha.
Tunapeleka. Basi tunajua hapa yenyewe light is coming.
Ay, justice.
Hii process no iko.
Kesho tunapiga simu. Oh.
Ngoja hiyo siku iliisha.
Hiyo siku iliisha.
Na venye iliisha sasa ulijuaje?
Si tuliambiwa itatrakiwa, nyinyi msijali. So hiyo siku hadi siko sijui niende wapi. Siko sijui hadi nifanye nini, hadi sijui ni wewe, simu iko off.
Online umeingia ama?
Online niingia kufanya nini?
Ah, sawa sawa
Niingia online kufanya
Kuna
sawa.
masimu nimetandika hapo. Najaribu kufungua simu hivi.
Wewe ulikuwa mjanja, wewe ulikuwa mjanja.
Nashtuka na nafunga. Okay, hadi sikuwa mjanja, ilibidi tu for the sake of my mental health for that moment.
Bana jo.
So what happens ni tunaona hapa tupati justice because we wait tomorrow, the next day hakuna, we go to Kapsabet.
Hala.
Kapsabet tunaenda tunafanyia, tunaenda tuko pia, print, andika OB, everything. Kwanza we meet with a certain police in Kapsabet. Mlitoa pesa wapi? Wanafunzi mnaenda kutembea.
Ah.
Wanafunzi mnaenda kutembea. Then we go to the nini hapo Classic, because we met this guy in Classic hapo Kapsabet. Hawa wasee ni kama walikuwa wanaficha huyo msee. Jua hakuna mtu anamjua. Wanasema hawamjui kabisa. Okay, we even went with some Kalenjin friends because these guys are Kalenjin, ndio watusaidie kutuwaongelesha. Wapi hawamjui? Tunaenda kuambia Kapsabet tuende ati CCTV. Wanasema oh, we'll need to go sijui ask for permission sijui for 14 days ndio aruhusu hiyo CCTV footage. Yo, watu wanataka do yao. I'm getting calls.
Hebu sauti sauti bado.
Watu wanaona nimewacon. Watu wanataka do, I'm getting calls. Image ya kampuni imeharibika. And you know that time we were now afadhali sahi startup, lakini startup yenye imesonga songa. That time we were proper, proper startup.
Ndio mnaanza sasa.
Ndio tunaanza kuanza.
Oh, yeah.
Alafu pia kuna watu wenye hawakuwa na believe in that dream. Unaona? So ameona pia umedunda.
so fast.
So watu washaona oh, wewe ulikuwa unataka kwenda Naivasha, kuja hapa.
Wanasikia
Kaa na sisi.
kuna maheta wanasikia fiti.
Nataka kwenda unaenda Naivasha kufanya nini?
Ayo utuache hapa.
Una kijana tabia
Wewe uko dream yako ni bigi sana.
una dream pelekea nyanya yako. Kuja hapa. Wewe, so we're like, hey. Kuna hiyo pressure. Then there's the clan sasa. Hai, sasa even my friend alini confront tuongeleshe. So we called them, we explained to them, but wewe ni moto. Hey!
Wase wataki kujua.
Umake sure by kesho kutwa umeniwekea pesa yangu. Nonsense.
Mimi sitaki kujua vile utafanya.
Takupeleka polisi ujui babangu ni nani. Nonsense. Hey.
Ay, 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 ay. So fast forward.
Fast forward, Yo, alafu then around the same week, then after some few days, then narudi kwa busy ya pilau.
Eh.
Even that weekend tu, hiyo wiki narudi kwa busy. So I'm like, awase wacha niwatafutie do yao niwarudishie.
Eh.
Yeah, niliwakanja 5 so 5 so kwanza ile at the beginning ya kwanza, but I'm like, wacha nitafute do yao niwarudishie.
Eh.
That time what happens, my grandfather was sick. Alikuwa hapa Top Hill, Eldoret. Alikuwa anafanya ma
Eh.
Najatope.
surgeries, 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 surgeries back nini. So we're like, okay, mama ananicall, ananiambia je, grandpa wako ni msick na venye kunaenda, ebu we kuja, we ni msick mbaya, afaa kufanyiwa surgery. So like, okay, let's go, just like you kwenda tu kumuona.
Sijui tuongelea kwa mic, kuna venye sauti.
We go, tunaenda tunamuona, si ndo?
Aha.
Yeah, tunamuona lakini alikuwa mbaya mpaka ananiona akumbuki, na unajua we were so close, like ile anakuona akumbuki.
Acha mchezo.
What happens, after some few days anafanya surgery, goes back to Nakuru.
Aha.
After some few days tunakaa hiyo wiki, naona makazi yangu amenitext jioni, unajua nini imetendeka? We're a small family because there's only two females, hakuna male, so small family, tunajuana kila mtu. Unajua nini imetendeka? Naambia, kwani nini imetendeka? Mimi niko na hiyo psych.
Grandpa amededi.
Naambia grandpa amededi. So we are supposed to go home for a funeral and we are so close, so inani affect sana sana sana.
Ay, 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 ay. Tena so like the whole thing umepoteza do ile side, tena hapo umekuja umepoteza grandpa.
Yeah. Na unajua sasa, unajua kenye inakunyima ni inakunyima ability ya kurudisha hiyo do. Juu ningeweza fanya work within that month or within 2 months, ningeweza finya finya
Eh. Eh.
Ungekuwa usharecover.
hivi sasa hiyo sina hiyo ability, nimeenda huko ma funerals, alafu hiyo masaa niwaambia amededi, I hit like niko, oh, amededi, okay, mazee, ngori ngori ngori.
Eh. Eh.
So my cousin calls me, ananiambia aje, okay, you will come to Eldoret, we'll drive with you all the way to Nakuru, twende hiyo mazishi.
Mm.
So I'm like, bado nimechill hadi na nikifika hapo Eldoret naingia kwa gari, bado na record tu, okay, Eldoret City nini nini, okay, jani hit, jani hit proper, ile na record Eldoret City, evening in Eldoret, na record, okay, tunaingia kwa malori hizo manjia, na record, okay, there's too much traffic, okay, tunafika Nakuru.
Bado ja.
First day bado nimechill. The next day tunaendea mwili OC, tunaendea mwili OC. Hiyo kwenda mwili OC is a funeral home. Hapo ndo naona my grandfather, naona kwa sanduku, unajua iko na kioo, naona huyu jamaa amededi,
Mm. Eh. Ndo sasa ina quit proper.
amededi,
Eh, kali.
Nalia. Mbona mwanaume akilia?
Ati kali.
I cried. Hiyo kitu inakuingia sasa. Hapo ndo una get, unaelewa the uzito of the situation.
Eh.
Kumbuka hapa shule kuna mangori, people still hawatambui amededi nini, leta pesa yangu wewe, you joking with me?
Oh. Kwanza unapata hadi hiyo bado unamon, lakini sasa kuna msee amekukol. Mbona bado sioni pesa?
Na hakuna msee anaona hiyo situation yenye huko. Alafu the worst thing ni hakuna msee anaweza jua kitu na go through.
Wataonea wapi?
Hakuna mtu anaweza ona hadi umweleze.
Ni kweli, ni kweli.
No one will ever see. Hadi sasa kuna watu wenye huko viewers, you're going through something, hadi utueleze utaelewa.
Mm.
No one will see it for what is it is. Pia masaa biz ya pilau ilishwa isha kuwa sheki sheki
Itakuwa ngumu.
Eh.
juu unaona ma issues zina happen happen.
Eh.
So number one, I'm broke. Ile do ingine nilikuwa nayo ilikuwa na mashughuli yake, haikuwa do hanging. Sijui zile biashara hakuna do hanging, so iko imechukua ma stocks wapi na wapi, broke. Alafu ma issue, and then the mom pia after the burial, the mom anakuwa msick and then hey.
As in vitu ziliamua tu sasa
Yeah.
Wow.
shetani hapo alikuwa amesimama sasa.
Alafu shetani ameniita town.
Amefanya bet.
Wewe unataka kuenda trips.
Multi bet.
Wewe
Multibet.
Huu nitaua huyu kijana.
unataka kwenda trips wewe? Wewe ndio unapeleka watu trips.
Eh.
Kuja hapa.
Okay, kuja hapa. Kuja hapa.
Kwanza ilianza na mapenzi.
Lakini mapenzi ni ya kitambo, mapenzi it's back
Ikakokota proper. Oh, ilikuwa kitambo.
Sasa unapatanga, unaona venye sasa ulikuwa unasema ulikuwa nje ya family nini ndio ukalia.
in high school.
Ako ukalia.
Hapo.
So unapatanga hiyo machozi yote.
Hapo, yo, unapata nalia mpaka hiyo.
Nikiremember imepine.
Wazee walinigongea mwenye Naivasha. Wakanitoka do.
Lakini Naivasha imefanya ujambo haya.
Si unaona hadi trip ya kwanza tu ni
Naivasha.
Tuende Naivasha.
Naivasha.
Twende Naivasha.
Nataka niende nione.
Eh.
Kwani hiyo ni nini hiyo? Kwani hiyo msichana nionyesha nyami siwezi kumuonyesha?
Eh.
Ni wapi uko na ride hivi?
Ni wapi? So that semester goes like that.
Eh.
But again, is the semester inaisha, it goes. I met with someone.
There's a guy.
So au kuenda into depression or anything?
Ilisumbua sana.
Kwa depressed bana. Hiyo lazima uko depressed bana.
Ilikuwa depressed, but sasa you are a man. No one, yeah, like
Ukasema tu
Hakuna mtu anakea.
una face and moso pia unakumbuka lazima urudi back on toes because kuna mashughuli, kuna shughuli na kungoja hapa.
lazima nisimame tena. Shughuli lazima ipigwe hapa.
Still some people who, lakini masando wale watu wenye walikuwa wanaku, "Hey, congratulations." Someone, I knew it. Kwanza there's someone kwanza niliona hiyo, niliona. I saw it. Ah, okay.
Sasa hii nini, hii downfall yako ulikuja aje tena ukarudi back kwa hii biz?
Bas, this is what happens. There's a guy called Collins Kipchumba. So around that time, I met with Collins.
Mhm.
Hey, Collins sasa ananichapa my ideas. So yeah, and I interact with me from a point of your failure. Hakuwa ananijua. We meet around that time.
Mhm.
'Cause sijui tulipatana aje.
Aha.
Alionanga nikipostingi mapilau. So I was like, "Ah, kumbe unauza pilau online." So hiyo shughuli iko na engaging. So okay, napenda kazi yako.
Mm.
Start talking. So I met with Collins, but so I met with Collins. So what happens? Collins anaanza kuniambia my ideas ngori ngori. Ananipiga my ideas za 300K, 400K. So bado naona jamaa ana dream big. Jamaa bado ana dream big.
Mm.
Ananipiga my ideas, ideas, ideas. Tunaongea ideas nga okay. Kumbe hadi ana do.
Hiyo kolo ako na doma amesota.
Like
Ah.
I did kwa sana ganji.
okay, like akona do ile personal, like as in ana hiyo do hiyo yote.
But ni ile si ati hiyo pesa, vision lakini iko.
Akona vision iko. Vision iko.
Kali kali kali.
So but okay, before tufike kwa Kolo, I'm on holiday. So hiyo hadi masaa siendi home juu najua nikienda home itaniharibu kabisa juu a lot of things have happened. So I chose to go to my cousin. Hiyo mahali kwa nachapia ile story ya Elgon View were there. So tumeenda tumerelax. So kazi yangu tu ni kukula, natoka natembea na cheki cheki tu mtaa kunaendelea aje, na cheki mtaa, cheki, na cheki narudi, tunatoka tunaenda Simo, there's a place in Ndupawa somewhere there.
Najua ndo pa we smart sana.
Kuna Simo Supu. Hii inaitwa aje? I don't remember the name.
Mm.
There's a name iko karibu na hiyo Bible College. Umejua hiyo place?
Najua.
Hadi nakuwa nimepiga picha hapo na jezi ya Team Viewer. Hiyo ndio siku nilikuwa naenda hiyo place ndio naanza kukumbuka like we can do travels again. So it comes on, mwaka inaanza.
Ah. Aha.
Si holiday inaisha. So naenda home, ilikuwa around, naenda home 23rd of December.
Aha.
So naenda home, tuna celebrate Christmas, we have fun with family, tunajaribu mom naona pia anajaribu kuheal hapo, tunashikana.
Aha.
Christmas inaisha, I come back to Baraton, it's January. Bas, tunapatana na Kolo. So we said, bas, tuanze, there's a friend who has a laundry machine. So like, bas, hii bara tunaosha manguo. Tukaanza laundry company.
Mlioshwa do sasa nyinyi msakosha manguo sasa.
No, tunaosha manguo. So tukaanza laundry, tukaosha, tukaona okay, wacha tuoshe maduvet. Let me tell you, that month tuliosha over 100 duvets.
Eh.
Na duve moja ni ngapi?
Na duvet moja 250.
Tuchwani. So ni kama
Lakini nilikuwa nalipa mjamaa mwenye akona laundry machine.
Kali.
But hiyo do bado si mbaya, si mbaya.
Bado ndo fiti sana.
dofiti.
So nikaona bas, lakini bado okay, sijaanza kwa travels, bado niko na hiyo pain ya travels, bado sija, okay, nimeheal but sasa sijataka ku nini tena kupanga safari.
Eh.
So tukamaliza hiyo, then tukaanza kupika pilau pia. So tukadoa kubuy stock, si ndio? Tuna buy stock, tunapika, tunauza. Mambo ikijaribu kurudi, inajaribu.
Mambo inaenda enda angalau.
So it's on March.
Eh.
Niko like, hii bara ina bo. Kwanza pesa imeanza kurudi na kiburi imeanza kurudi.
Kiburi imerudi.
Mara tunaenda kabisa, tuna swim, tunakula fries, tunarudi.
Mwanaume unakula fries?
We kwenda, like, tuko na mbogi.
Ah,
Mi actually, mi napenda mbuzi na ugali.
Kwani ni mbaya nani?
Yeah.
Kwani mbaya?
Kwanza pasi anakula kama fundi.
Unaikula aje? Unaikula aje?
Sina mdomo.
As in unaiweka aje?
Sina mdomo tu hivi.
Hiyo fries. Example.
Si hivi. Kwani ni mbaya?
Sawa tu. Story ni yenu. Story ni yenu.
So it goes like, okay, we have to go to Naivasha. No, we have to start safaris again.
Eh.
Lazima ianze.
Hapa bana bare na bo.
Kolo alikuwa amenitengenezea a logo because I meet with Kolo, ananiingia hapo kwa club top, ananitengenezea logo. Tunaingia pale Home Delights Safaris.
So jina ni Home Delights Safaris.
Yeah. Oh, so where is the place, the package? Remember that package? You know, anitengenezea. Oh, I call a guy, Timothy Osoro. No, I see Timothy alikuwa ametengenezea watu wa politicians wa bara. Yeah, ametengeneza logo. Nitengenezee package. Timothy ananiambia, okay, unataka package? Bas. Anaingia kwa internet, anatengeneza hapo, papo. Anatumia, bas, I pay him.
Mhm.
Naweka hiyo package out. Naiweka hivi. Kuna ananiambia, make a package. Ananitafutia watu 5. Unajua gari ni watu
Ala.
Kali.
10.
Biashara ndo hiyo. Mimi pia nafanya mtandao watu 5.
Hapo imejaa.
Aishaja.
Nikasema kweli God ni mgreat.
Ni mngori.
Sasa hivyo ndo ukarudi back to.
Imejaa. Sasa niko na do, lakini sasa ukiniambia kutafuta gari kitu na traumatize kutafuta gari. So I'm like nimechill hapo bara, there's a hapo kuna demo anazonga smoky hapo nje inaitwa Liz Duo.
Namjua, namjua.
So tumechill hapo hivyo na tunachilling hiyo base. So like kuna magari zinakujanga bara zinaleta sijui watu mapastors manini. Like nini niongeleshe hapa pia watanigonga. So niko like nini niongeleshe?
Uamini mpaka mapasta sahi.
Bado uko na trauma tu.
Bado kuna trauma. So nikaona mzee fulani, it was an evening on a Friday, tunafaa kuenda trip the next Friday. Nimejipanga mapema. Kuna mzee amekuja na gari hapo, kapaka, akashuka, akafungulia watu akatoka, nice car, 10 seater, kila kitu iko sawa, inakaa iko mpya mpya kiasi. Bas. Like, let me go talk to this guy.
Sijui sound yako bado
Oh, so I'm like, let me go talk to this guy. So I go there na anaje mzee, namueleza my story because pia sitaki wewe, sitaki kufanya the same thing. So everywhere unaenda unaenda hiyo story. Anaambia hapana, mimi nafanya kazi safi. So I have my son, let me give you the number. Na ataleta gari, you go wherever you go, you'll pay wherever you, ukipata gari everything will be alright. Anaambia usikuwe na shuna na worry.
kali.
Kwani nikasema was it that easy? Was it that easy?
Ah.
So the next week nafika,
Eh. Mlikuwa mnaenda wapi kwanza?
tulikuwa tunaenda Kisumu.
Ah, Kisumu.
The trip was Kisumu. We were going to Kisumu, we were going to Bingo, Hideout, Impala, Atela.
Sawa. Kali, kali, kali.
Nice package, beautiful package.
Nikidhani niliona mapicha zilikuwa noma.
Yeah, you saw the pictures, yeah, on the shores, the sunset.
Ah, ilikuwa safi. Shwari.
Yeah, trip moja safi.
Kali sana.
Ah, shwari, shwari, shwari.
Mkaenda mkaua huko.
So this guy, ndo ujue good service, this guy ananipigia, ananiambia niaje, uko salama? You were supposed to go trip date fulani, date fulani, yeah. So okay, I will come. Mnataka nikuje saa ngapi? Nikamwambia kuja 6:30. Hey, huyu jamaa ndo ujue people are standing on business. 6:30 alikuwa Baraton, hadi sijaamka.
Acha mchezo.
Amekaa hapo na anatungoja. I'm like, hadi sijatoa hadi shilingi moja.
Au na hujatoa do yoyote sofa. Kali.
Sijatoa hadi shilingi moja.
Ah, nice, nice,
Ako hapo
Kali, kali.
nice, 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 nice.
tu amechill anatungoja. Hadi maklans wanakuja wanashangaa, huyu mkurugenzi analala. Mkurugenzi unalala, unapenda usingizi. Wamekuja wameingia kwa gari tu wananingoja.
Ah, nice, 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 nice.
Mimi nakuja napata watu wananingoja. Niko,
Ngoja sasa clients wako ni wale the same people ama different?
Kumbe this is what good service looks like. Walikuja. Azizi, wale wataki story yangu. Taki hiyo pose.
Hawako haribu hao wengine waambie bana, scam alert.
Azizi. I think ni grace. Walitupata because hakuna hadi mmoja mwenye wengine walitutrust.
Jo.
New trust. Walituambia the same credibility.
Kali, kali, kali.
Same credibility nyinyi mtupeleke trip.
Ah, hiyo nani Grace walai.
So I'm like, okay.
Jinge kwa mimi bana. Unaona tu kipost hivi post yako.
Hey, huyu ni mkora. This guy ni mkora.
Na reply hapo chini scam alert.
Yeah, scam alert na zile za huyu ni mkora.
Disclaimer.
Huyu ni mkora huyu.
So these guys come, so mimi naingia hapo, nimekuja na gasi yangu late na boda boda, tunaingia hapo. Is a beautiful morning, beautiful day, sky imetokea, jua imetokea safi, napiga pics hapo hivyo, tunaingia hapo, tunaweka mix ya rumba tu, kaende tu hivi.
Ah, kaende sana jo. Ay, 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 ay. Kaende sana.
Dere tu fine. That's what good service looks like.
Kisumu wewe.
Tunaingia tu hapo, tunakata tu kabisa bet, tunabaia, tutakuwa na mashida na dawa hapo hivyo.
Tunakuja.
Tunaingia hiyo like hizi nini travel sickness.
Watu wako na shida na dawa ni kina nani?
Ama inaitwa aje?
Sawa, sawa, twende sana.
Travel, kuna hizo pills za blue.
Hapo ni wasichana. Ngoja pills za blue.
So kuna pills za blue, it's 50 bob. Unameza au usikii kama hiyo.
Zile pills zako za blue blue.
Gani Viagra?
Zinakuanga ni choni pia.
Acha mambo. Pesa gani hiyo?
Yeah, so we go Javakali, Shamakoko all the way. Acha nitisha pesa. Sijalipa mkubwa, sijabook gari.
We sasa hadi unashangaa.
Mpaka nikashangaa, kama anataka kutuiba.
Huyu.
Hajaongelea story. Okay, tuliongea story ya do, though tulikuwa hajaitisha do. Tumeingia shamba kuu, tumekata hiyo mamlima,
Anatumia yake tu kwanza.
Ah, kali man,
tunaingia
Ah, nice.
kali.
Kisumu hapo saa 4 hivi, I think saa 4 saa 3 tunaingia Impala. Shughuli smooth. Tunatoka hapo tunaenda Atela smooth. Watu wanapiga pics hapo, watu wana enjoy hapo, tunaenda bingo jioni in the evening, we do the team activities, everything smooth.
Ah, nice.
Hadi nafika jioni mpaka niko like, out take it do. Hebu mpaka niko like, mpaka naanza kufeel guilty. Like hajaniomba pesa, imefika jioni ni saa 4 usiku haja, naweza kuwekea.
Bana jo.
Sawa, haina shida. Natoa simu.
Owe sasa ukasuggest sasa nikuwekee.
Nimwekee.
Ah, sawa. Wewe alikuwa mstaarabu bana.
Hajaniomba do. Tumeenda kwanza, tumeenda
Na ukaseti
Kali.
tumepika chicken rice, tumepika nini.
sasa.
That evening was beautiful. I've done safaris, but that evening was very beautiful. Yeah, that was special.
Alafu ni sasa ni comeback sasa, ni comeback, nini yako umerudi sasa back to business.
Yeah. It was very beautiful.
Ndo kuingia sasa.
It was very beautiful that evening. Anybody mwenye alimiss It is beautiful and we are doing it again. Next week, 25th, we are going back.
Wewe.
And it's very beautiful.
Wewe.
By the way, unajua people think of Kisumu wanafikiria tu samaki, yo, hot city, nini. Wewe, haukutembezwa, haukutembezwa.
Wewe. As in Kisumu ni safi.
Kuja tukutembeze, kuja tukuingize places.
Kisumu kama unataka kuona haga iko huko. Watu weusi wako huko.
Manade, piga picha.
Chinade.
Kwanza kuna club boy fulani hapo hivyo kwa mashows, ali rap ngori. Una rap.
Watu wadogo.
Watu wadogo wana rap, unajua watu
Bado wawili hivi. Shit.
Wana rap hapo, anaambia uncle, tunawapatia patia chwani chwani hapo inaisha. So we did Kisumu that night, namwekea pesa yake hadi ana story.
Bana.
Kali sana.
Tumefika hadi mnataka kwenda wapi? Ana shughuli. The people wanted to buy some pombe. Anamwambia muende mchukue, nawangoja, no worries. Tunaingia hapo kwa mall. Anatuambia mnataka kuingia mall, muingie.
Ay, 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 ay.
Tunaingia hapo mall, tunatembea, tuna buy some few things.
Ah, ule jamaa alikuwa mstaarabu sana. Ah, very very
Ay.
Tunaingia hapo hivyo mpaka namwekea pesa yake. Anaambia shukran sana nini, anatufikisha bara vizuri, kila mtu anashuka, everyone goes home, that trip's done.
happy.
Happy.
Ay, na memories bana.
Hivyo manze, hiyo trip best tunaimaliza.
Na memories.
Sasa nikasema lazima nirudi hapa.
Wewe sijui kama unajua kazi unafanya ni safi.
We must do these things again. Manze, shukran manze.
Bana, hebu imagine msee ana graduate alafu akikumbuka maisha yake ya campus, anakumbuka kwanza kuna place tuliendanga Kisumu manze.
Manze.
Manze, so first lazima akukumbuke wewe.
Lazima akumbuke the moments that hizo moments hadi ndio maclients wangu wengine manze, hadi mpaka nakataza watu, mtu anaambia like, so walienda hiyo Kisumu mwingine, so naambia tuenda Kisumu, anaambia tena tunakuja, anamwambia si mlienda ile ingine,
As in unajua kazi unadu kweli. Mwache wengine waende.
Wacha wengine.
si mlienda, anaambia hutaki tukuje wewe Mkuru, sisi hutaki tukuje wewe.
Hutaki pesa yetu, Uko na pesa siku hizi.
So I think it's about how they feel. Kwanza experience, wanaona ni kazi safi, and people think by they should travel.
Experience
Hiyo 1800 utafanya 1800, 1800 inachukua sneaker.
As in kuna mtu ameoshwa karibu 40K. 1800 ni ya nini?
Inachukua sneaker.
Azi.
Hakuna 1800.
Haiwezi?
Okay, unaweza fanya ni 1800. Nini shopping?
Hakuna. As in unaweza fanyia vitu but ni vitu za ufala tu.
Like yani kitu yenye inaweza kubuildia memory.
Ni ile kitu fulani ya
Tunajaribu kuangalia nini inaweza build memory ita last.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna basically. So pricing yetu iko hapo.
Juu 1800 ni cheap bana.
And then pia kuna there's something that happened yesterday night. A few weeks ago I noticed that in my group I have a WhatsApp group for safaris. Nikaona kweli kuna mtu mwenye anaanza kuadvertise another trip. Lakini sasa yeye anasema kwanza ni mtu alinitumia client, ona huyu ati nataka kupeleka watu Naivasha and 1800. Alafu anasema I will take you to Longonot, I will take you to Hell's Gate, all those things. Tulikuwa tumesema, akaenda akasema exactly, lakini akasema pesa ngapi? 1800.
1800.
Pesa ngapi? 1800. Mimi nikamwambia waseaje, huyu jamaa ni scam. But sasa sikuwa nataka kuwa loud because watasema aje nafukuza competition. Nafukuza nini?
Inaka bad blood.
Competition aka. Basi acha tu nitulie. Nikaingia kwa group nikachill. Sasa kwa hapo, oh, these people have paid. These people have paid. These people. Asubuhi nafungua simu naona text.
Watu wanalia.
Naona hi hi hi.
Wamechapwa.
Kumbe walipata 1800 ifike hadi Nakuru na kurudi surely. Unaona? So pia wewe as a on the client side ukipeana pesa, hebu jaribu kuona.
Jaribu kuona
Ni mse legit bana.
Nikipanda matatu inanifikisha Nakuru na dhao kwenda na kurudi 1800 muende maka Mount Longonot ya nani.
Kwenda
So walioshwa hivyo and then
bana. Unajikaza kisabuni alafu anakuosha.
Kali kali kali.
I didn't see that coming. So hiyo maneno ikienda hivyo, but hiyo busy kwa hivyo kuna challenges yake. Come back iko pia we did in Naivasha.
Kali, kali.
Very nice one.
Safi, niliona mapicha man.
So you saw it.
And
Very nice trip, man. Yeah, a long safari but very nice trip. Ilikuja na a lot of memories. Unajua Zeki ndo alikuwa kadere.
Zeki Mkisii. Mkisii.
Kijana finya voxi. Hapo tu pyu.
Zeki wewe Zeki.
Zeki, aje,
Zeki karibu tuwe na gari bana.
Pia nyinyi, hebu tuambie.
Tunatoka bana klabu bana Shimoni. Hapo Eden. Bana tumekomboa gari. Gari ilikuwa hata ya Zeki. So tumemlipa dawa mafuta and all that. Sasa Zeki sisi tuko klabu tunakata. Tunaambia Zeki, si uamke tu dance. Zeki anasema, mimi ni badman. Ati badman anakatanga tu kama amekaa chini.
Bado anaongea hivyo.
Sasa Zeki anakata tu.
Anaambia wewe Chris, namna gani? Hiyo sauti.
Basi, ati, sasa nyi bwana, ama bwana mnataka ni dance nini bwana?
Bwana, bwana
Sasa sisi unajua zetu zikishika una dance zishuke kidogo na maintain. Zeki anakata tu kama amekaa.
Aha.
Sasa masaa ya kutoka tunauliza Zeki, wewe umekuwa ukikata huja dance, umekaa tu chini, uko fiti? Zeki anatuambia, kwani mnanishuku? Ama mtachukua pikipiki? Unajua anakuwa na kiburi pia. Ako na kiburi mingi.
Hebu ambia huyu jamaa alete ugari hapa saa hii.
Basi, basi. Si mnaweza chukua hapo basi tumepata.
Ataona hii atacheka.
Na jezi yake ya Man U.
Aliniambia oh jamaa anaweza kutukona. Hebu mwambie alete huyo gari hapa kwanza, hatujafanya test drive.
Atatukon bwana. Sasa Zeki tumetoka klabu tumeingia kwa gari. Bana Zeki bana. Amewasha sijui ametoa handbrake. Nyuma yetu kuna nini? Mabati. Gari imepiga mabati munju. Zeki anatupigia ile line ya nduthi. Msishuke.
Mshuke. Kaeni tu hivyo.
Brakes wacha niwaambie, kuna masa brakes ilikuwa inasumbua.
Kaeni tu hivyo.
Zeki ndo amebonda, alafu nikimuuliza ananiambia, unajua ningewaambia mngeanza kuruka. Ningesikia mwingine ameruka. Sasa mimi nikaona tu wacha nijikalie, unajua? Alafu I'm hit.
Ah.
I'm eating.
Imekuja kumhit leo. Jana nimeona amepost asubuhi. Karibu nione Sayuni. Like, what is this? Tuliona Sayuni ile masaa unaona Sayuni sasa hii. Unajua yeye imhit.
Sasa ndio unapata zimeshuka sasa.
Sasa unajua na Zeki, kwanza nilikuwa namuona wakatazo asilewe.
Eh.
Sasa na nilikuwa like Zeki manzi, huyu tunaenda safari usi. Zeki anapenda chupa. Ati quarter mna share, anamumunya. Nyinyi ati mnataka kushare hadi ati tuchange quarter.
Mnashare nini? Ako na kiburi.
Eh.
Mnachanga quarter ya nini? Zeki anamumunya yote.
Eh. Anapiga hiyo kota
Yote.
Na bado anasema hii ni kidogo bwana, hebu mkurugenzi, hebu tuchange 360 360.
peke yake. Eh, kali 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 kali.
Lakini nice chap manze, nice chap.
Kijana msmart sana, kijana msmart sana.
Kijana smart, kijana mgenuine, kijana honest, and I'm looking to do more safaris with him.
Eh, kali.
Though apeleke Voxy pole pole. Jamaa anafanya tu shu shu Fast and Furious.
Unajua ni Mkisii?
Anafinya.
Unapata frequency yake si kaa yenu.
Ai ai ai, ana operate. Jamaa
Akili inakimbia tu gaki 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 gaki.
gaki gaki gaki. Wachana na mimi. Wachana na mimi.
Eh, wachana na mimi, wachana na mimi.
Unaona take driver jamaa akishika.
Eh.
Mkitaka kwenda haste muite Zeki.
Eh.
Mkitaka kwenda haste mumuite. Jamaa na ananiambia alafu na bado hiyo kiburi jeshi ananiambia aje, unajua mimi sijazoea ma Toyota.
Nako amekata kidogo.
Mimi napenda Germans.
German machine.
German hii Toyota mnanipatia. Ananiambia mimi sijazoea hii Toyota inani hadi amepost hii. Me I don't like Toyotas.
Ala.
But nice chap manze.
Zeki
Nice
Ah, kali kali
ni
chap manze.
kali kali
mngori.
I want to do more safaris with him.
kali kali. Mm.
Actually they told me they'll come on the Kisumu safari. Yeah, manze.
Ah, nice.
Nice.
And they come all the way from Nairobi. All the way from Nairobi to attend our
Sikia sasa.
Ah,
safari. So much appreciated.
Msekao
nice man.
Much appreciated, manze.
ni mtrue sana.
Even to all our clients, man, right now we are making sure that every time we do a safari, it will be as smooth as possible.
True, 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 true.
Yeah, hakuna mangori, no anything.
Kabisa. Mm.
You can trust us with our money.
Ushalearn your lesson.
Yeah, and thank you for trusting us with credibility. Because even after hiyo, wamekuja tumefanya safari kama tatu after hiyo ya nini ile, yeah, you failed.
Ile failed ile.
So tumesha build trust. We are back and we are better. Now we are here to kill it. We are here to kill it.
Wewe, wewe.
Tuko on.
Aya. Tuko on.
Tuko on.
Tuko on.
Tuko on.
Tuko on, mazee.
Ay, ambapo
Eh.
So much appreciated, mazee.
bana imekuwa fiti sana.
Eh.
Imekuwa fiti sana kuwa na mkurugenzi mwenyewe.
Manze, Mkuru in the house.
Wewe.
Ai, mwenyewe bana CEO Safaris manze.
Manze, yeah.
Ni mngori sana.
Yeah, shukran sana.
Bana ametupigia story.
I appreciate a lot.
Jo, acha tupike pike hii episode. Nikidhani by kesho Sunday atakuwa tusha cook.
Itakuwa imecook.
Ah.
Na tusha cook.
Hadi tusha cook already. Tusha cook.
Alafu unajua
Kesho ni kuserve tu sasa.
Manze.
kesho ni kuserve. Alafu hiyo mbogi yako ya Kisumu waambie kitu.
Manze, mbogi yangu ya Kisumu, man, I appreciate a lot. You guys mlinipatia credibility, mlinipatia pesa yenu. It was last year March and I did you guys nice, and man, I appreciate a lot. You guys mean a lot to me. To personally, achana ile ya kampuni. You guys mlinipatia credibility yenye ilikuwa imechukuliwa. Mlinitoa from ile kuonekana kama conman, kama scam, mkanirudisha tena kwa industry.
Kali. Yeah.
I appreciate a lot. I'll design more safaris for you. I wish to travel more with you. I'll keep looking for more destinations, epic destination for you. Tutembee pamoja and we have fun. And I appreciate a lot.
Kali.
Kabisa.
Na ni shukran sana. I appreciate for your credibility.
Wewe. Ah, nice.
Yeah.
Nice.
Rayo ambia raia kitu.
Ile kitu ya tuko high on God, si ndio?
High on
Ah,
High
God, si ndio?
manze.
on God.
I'm good.
Manze, kila day, kila day, kila day. God manze.
Manze.
God, si ndio siku zote.
God siku zote.
Ushamaliza.
Yeah.
Episode 07.
Ai, tunazima taa sasa nini?
Wewe. Bana tumekuwa on sana.
Tumekuwa on.
Manze.
Sasa tutakuwa off kidogo.
Yeah.
Ay, ay,
Bana, much love, much love.
Much love, manze. I'll come next time. Next time pia we are coming. I have more stories.
Lazima.
Stories ziko. That's what they call them, Mkuru.
Tutaongea.
I'm coming here. Leo nimewachapia hadi sijafungua hiyo kitabu. Ni introduction.
Vibe. Ala.
Introduction.
Hii ni page 1.
Mnafaa mniletee hapa na juice hapa. Niwatandikie story.
Sisi huku labda juice cola sasa.
Wewe. Sawa sawa, shukran.
Haya, haya, shukran man, much love.
Much love manze. Watch,
Subscribe zote zote bana.
Manze, like and share.
Yeah.
Shukran.
Haya.